Huwa waamka kitu kama saa 12:15 hivi, waoga, wajitayarisha,
That's your blessing and don't lot.
wakaa chini wanywa chai, alafu si mimi pia nawapeleka skuli, lakini hawachukuliwi na basi ya skuli. Maanake mi kazi zangu sana sana ni za usiku, baba yao huyo wapeleka skuli. Lakini kitu ambacho nahakikisha kila siku akija kutoka skuli, vile nikiweza mara moja moja sitakuwa nyumbani, maanake hiki kinitokea. Kila siku akija kutoka skuli wanipata nyumbani.
In the house? Eh? 50 shillings. But then he's not expensive. You cannot.
Mimi ni mwanabiashara ambaye nafanya pia consultancy ya kufundisha wanawake mambo fulani fulani. Yabidi ujipange, wanielewa? Si kila siku napika, lakini wakati nikipata nafasi lazima nipike. Mimi nasafiri sana, so nategemea bwanangu anisaidie na msichana wangu wa kazi. Na yani namuelezea msichana kazi, kuna kazi zile ambazo yeye yufanya na kuna kazi zile ambazo mimi nafanya. Kama kupika. Kila siku nikija soko eti naanza kukata vitunguu, naanza kukata thomu, kutwanga tangawizi mbichi na nini na nini. Kila kitu kiko ready. Akishatayarisha kama hivyo, ona ni rahisi kwangu mimi. Nikishaingia ni kupika dakika 30 nishamaliza kupika. Nakaa chini mwenyewe na enjoy chakula na familia yangu. Mtu aloandikwa kazi afanye kazi zake za ofisini, alafu aje afanye kazi zote zake za nyumbani. Sidhani kama yawezekana. Wewe mwenyewe utajua ni nini waweza kufanya wewe kama mama mwenye nyumba na ni nini bwanako aweza kukusaidia. Kama mimi nikija saa hizi, mimi niko jikoni napika, yeye yafanya homework na watoto. Kwa nini usiwe na msichana wako wa kazi? Kama una nyumba ni ndogo, pengine ni one bedroom, kuwa na msichana asubuhi, waje asubuhi ndio kusafishia nyumba, yafanya mambo yote, kutayarishia, hata kukupikia chakula ama kutayarishia. Kama hivyo ukija mwenyewe ni kupika dakika 2, mwakaa wenyewe wajivinjari na mumeo.
Ile mambo ya mke lazima ndio lazima akae nyumbani angalie watoto, ama jukumu hili ni la mama, jukumu hili ni la baba, ni mambo ya zamani. Lazima mkae chini mkubaliane. Kama sasa unaona ambavyo tunafanya mambo ya kufanya homework. Yeye mara nyingi anasafiri na pia hana patience ya kukaa chini na vijana, na hao ni vijana wa kurukaruka saa zote. Na nafikiri hivyo ndivyo watu wanafaa kuishi, especially kwa sasa, kwa sababu maisha ya sasa inabidi mke na mume wote wawili waende wakatafute riziki kutoka nje.
Huwezi kufanya kila kitu perfectly kila siku, hiyo utakubali, lakini onekana kama wajaribu. Isipowezekana hata usijipige makofi, usijipige mateke, oh, sikuweza, sikuweza. Si kila siku kila kitu chaendelea vile kilivyo. Hakuna mwanamke yote ataka nyumba yake iende tu hivyo hivyo, ama mambo yatendeke ambayo jamii hawafurahii. Naona sana sana shida ni kuwa twachukua kazi nyingi, especially kama wewe ni mama una watoto wadogo, una kazi, una watoto, una bwana, alafu kila siku jioni mwenda skuli. Tegemea na familia yako na bwanako. Manake mabwana wengine hawapendi kufanyiwa vitu vingi sana na mfanyakazi, na wengine hawajali. Kuna vingine waweza kufanya, vingine hawawezi kufanya. Wanielewa? So wamuelezea mfanyakazi kabisa. Ni vibaya sana kama wewe mama mwenye nyumba waishia pale sitting room. Hata ukiambiwa hakuna tomato, huju kaangalia kweli tomato hakuna. We manake umedetach. Na kuna vitu fulani vya bedroom yako pia msichana kazi hataki kujishikia, kama hizi underwear zako na za bwanako. Kama kila mtu hajioshei, basi wewe mke itabidi ujioshee. Usimpatie mfanyaji kazi vitu kama hivi. Hata kama yutumia washing machine. Hizi ni nguo za ndani. Alafu kuna mambo mengine ya bedroom chungu nzima ambapo msichana wako kazi hatakikani kushughulika nayo. Sasa wewe kama mwanamke utajua ni nini na nini na nini.
Tulipooana niliona kuwa alikuwa na strain sana, kwa sababu yeye vile alikuwa amelelewa, nafikiri walikuwa ameelezewa lazima afanyie bwana hii, lazima afanyie bwana hii. Kulikuwa na majukumu mengi, hata ingawaje tulikuwa na msichana wa kazi, unapata anataka kujisafisha viatu mwenyewe. Sasa mimi sikuwa naona haja gani, ushaelewa. Sasa tulipokaa chini tukazungumza, nikamuelezea mambo ambayo mimi natarajia yeye kama mke afanye na mambo ambayo si muhimu sana kwangu inaweza kufanywa na mtu mwingine, then hapo tukaweza kuelewana zaidi.
Mimi mwenyewe nilikuwa kwa mwanamke ambaye sina kazi kwa miaka mitatu nilipopata firstborn wangu, na nilienjoy kazi ile wakati ule, manake ilibidi mtoto wangu alikuwa na matatizo. Nilikuwa sifanyi kazi, lakini ni expect bwanangu anilipe mshahara, maana kwa nikifanya yeye nikaacha kazi nikuja So ile kunisupport, maanake wanawake tuna mahitaji mengi. Hata kama ulipiwa nyumba, ununuliwa gari, wanunuliwa chakula, bado kuna mahitaji mengi ambao hatutaki wengine mabwana zetu wajue. Na sio kwetu tuna njama fulani, lakini mamangu kama ni mgonjwa na saa zote ashida kitisha, sitaki kusema saa zote na bwana pia yeye atasinya. Lazima mwanamke awe na pesa zake in one way or another. Hakuna mwanamke bora kati ya housewife na career woman. A successful woman, kama vile nasema, lazima awe nyumba yake yaende ya run vizuri, watoto wake ukiwaona nyie wako sawa, bwanake ukimuona yuko sawa, si too happy or too sad, yuko hapo katikati, na yeye mwenyewe yuko sawa, na career either biashara ama ameandikwa kazi iko sawa. That's success.